Mwingine ananiambia kwamba tafadhali mchungaji, niombee, nimekuwa na shida mingi sana, imekuwa ni kwa muda na sijaona breakthrough yoyote. Tafadhali mchungaji niombee. Ninaitwa Njeri kutoka hapa Mweki. Na Njeri, pale popote ulipo, ninaenda kuombea na Mungu anaenda kutendea muujiza. Kuna mwingine ananiambia kwamba mchungaji niombee kwa sababu niko kila wakati na kuanga na kifua kinaniuma sana, nasikia ni kama naishiwa nguvu. Naenda kuombea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anasemaje? Kuna mwingine anasema tafadhali mchungaji niombee kwa sababu kuna changamoto mingi sana ambazo nimepitia, hata inafika pale nataka ku lose, natamani ku lose hope. Irene, pale popote ulipo, ninaenda kuombea kwa jina la Yesu Kristo na pia nitakutabiria. Kuna mwingine anasema kwamba mchungaji, kuna mtoto wangu ambaye amekuwa mgonjwa sana, imepita ni kama miezi miwili mitatu sijapata nafuu. Ninaambiwa na madaktari hakuna ugonjwa. Naenda kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaona kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kisumbua huyo mtoto. Kando na kuwa mgonjwa, kuna kitu ambacho kimekuwa kikinyonga nyonga huyo mtoto. Nafika pale anaanza kunyongeka, anaanza kutoa povu kwa mdomo, so mpaka unashindwa ni nini. Wewe unayenitazama saa hizi hapa Facebook, nataka nakutabiria kwamba miujiza ya Bwana ikapate kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu naona ni kama kuna nira zingine ambazo zimejengeka ambazo sio za kawaida.